Tunaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango wa kuifanyia ukarabati barabara yote ya kutoka Makambako Njombe Songea yenye urefu wa kilomita 295. Sehemu ya Lutukila Songea kilomita 95 ipo katika mpango wa ukarabati kupitia mradi wa Tanzania Transport Integrated Project, yani TANTIP, ambapo mkataba wa mkopo nafuu kati ya serikali na Benki ya Dunia umesainiwa na zabuni za kumpata mkandarasi wa ujenzi zinatarajiwa kutangazwa mwezi Juni 2023. Sehemu iliyobaki ya Lutukila Makambako ikiwemo na sehemu ya Makambako Njombe urefu wa kilomita 59, serikali inaendelea kutafuta fedha toka vyanzo mbalimbali vya ndani na nje kwa ajili ya ukarabati. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Deo.
Nakushukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya serikali. Nipende kusema tunashukuru sana serikali hata kwa hicho cha kuanza na ukarabati wa barabara kutoka Songea mpaka Lutukila, na nipende kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni mbaya sana, ni barabara kubwa ya kiuchumi, kuna shughuli nyingi sana sasa hivi. Sasa serikali wakati fedha zinatafutwa hawaoni kwamba kuna umuhimu wa angalau kutenga fedha za kutosha ili maeneo ambayo ni hatarishi kwa magari mengi ya makaa yaweze kuanza kushughulikiwa kwenye kona kali na miteremko. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ilifanyiwa redesign 2012. Wakati huo mji wa Njombe alikuwa sio mkoa. Mji wa Njombe ambapo barabara hiyo inapita umebadilika, unakuwa kwa kasi, umekuwa na activity nyingi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kutoa maelekezo kwamba sasa wafanye redesign pale katikati ya mji kutoka Kibena mpaka kufika Nundu ili paendane na uhalisia wa mji wa Njombe ambao unaenda kuwa manispaa. Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni utaratibu ambao umezoeleka kwamba katika hizi barabara kubwa na hasa barabara aliyoitaja ni barabara ya zamani, na tumeendelea kutenga fedha na tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati maeneo yale yote ambayo yanakuwa yamechakaa sana, ili kuhakikisha kwamba wanaosafiri na wasafirishaji hawapati changamoto. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi wa Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kukarabati yale maeneo yote korofi katika hiyo barabara. Na kuhusu swala lake la pili, ni kweli kama alivyosema, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Njombe kama alivyosema ni mji unaokuwa sana kama mji na unapitisha magari mengi makubwa. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tunataka tumhakikishie kwamba tutafanya redesign kuanzia, itakuwa ni dual carriageway katika mji wa Njombe kuanzia Kibena hospitali hadi Hagafilo, na zitakuwa ni njia nne ili kuhakikisha kwamba hakutokei changamoto ya msongamano katika mji wa Njombe. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Engineer.